Jina naitwa Albina Paulo Chundu. Mimi kero yangu shule ya Shanwe ambayo imechukua maeneo yetu hawajatulipa tangu wamesaminisha mwezi wa 6, alafu kila siku wanakuambia nenda kwa mkurugenzi, nenda kwa nani, nenda kwa nani, kwa kuwa tukusoma tunazubaishwa tu, lakini hatujapata wala karatasi, tumepigwa picha mpaka hivi sasa hatujalipwa.
Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi wa halmashauri. Hebu tuambie mnawalipa lini mliochukua maeneo yao?
Asante Mheshimiwa Waziri, nawatambua kabisa wananchi hao na tunashukuru kupata lile eneo kwa ajili ya kujenga shule za sekondari. Tayari uthamini umeshafanyika. Kuna makundi mawili, moja ina milioni 28 na nyingine milioni 11. Na tayari kitu ambacho nimewasiliana nao ni kuwapa taarifa ya hali ya uthamini, lakini pili, tayari tumeshaweka kwenye bajeti kuhakikisha kwamba Julai mapema tunawalipa. Asante Mheshimiwa Waziri.
Mnawalipa Julai.
Ndiyo mkuu.
Kadirieni, na hata hapa niliambiwa kulikuwepo na hayo mambo ya fidia hapa kwenye mradi wetu huu, na yenyewe mkae mapema na wale wahusika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walipeni fidia yao. Kaeni limalize hilo, walipeni fidia yao. Sasa kaa na yule mama umwambie kwamba mnamlipa Julai. Ameenda wapi mama? Mama kaa na mkurugenzi hapo. Mama yuko wapi? Yule aliyeleta hoja. Haya, onana naye uambie, awaambie na wenzake kwamba mnawalipa Julai. Yule ndugu yangu hao wa mwisho, mpeni huyo hapo. Na wewe sogea, nilikuona mapema sana.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri. Kwa majina naitwa Lucas James na ni mkazi wa maeneo haya ambako mradi upo. Ombi langu bado ni lile lile kuhusiana na maji. Hapa kwenye mradi kuna maji, lakini ombi letu kubwa tunaomba hawa watu wa mradi ambao wanauendesha hapa watusaidie kutoa gati la maji nje ya fensi yao ili wakazi watuendelee kupata huduma ya maji. Maana huku mtaa wa Shanwe kuna gati moja la serikali tu. Kwa hiyo ni ombi langu ni hilo mheshimiwa.
Injinia, limeboreshwa, hebu tuambie. Swali limeboreshwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana na namshukuru mwananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo nilikuwa natoa maelezo hapa kuhusu sera yetu ya kuhakikisha kwamba usalama wa maji. Kwenye usalama wa maji ni namna gani tuwafikishie maji yaliyo safi lakini yakiwa salama. Maji ambayo yako hapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni maji ambayo yanatumika kwa ajili ya ujenzi, hayajatibiwa na wala hayana miundombinu ya kutibu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunahofia kufanya hivyo na baadaye tukasababisha milipuko ya magonjwa ambayo yanaweza kaleta changamoto kwa taifa letu. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante kwa ufafanuzi. Ngoja wakimbizane na yale maji yanayofaa kwa matumizi jamani. Si tunakubaliana? Nadhani Mheshimiwa Waziri ameleta jibu ambalo lina logic. Haya ni ya ujenzi, yamekusanywa kusanywa tu. Kwa hiyo wakimbizane, bado miezi mitatu katikati hapa kukamilika mradi uende sambamba na ule wa wananchi wenyeji wetu hapa kupata maji. Hela wa mwisho,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
kazi iendelee.
Ndugu Waziri Mkuu, mimi kero yangu kwanza, mafundi tunacheleweshewa mishahara yetu, malipo yetu yanachelewa, alafu isitoshe kuna upungufu wa baadhi ya vitendea kazi vinakuwa vichache sana. Pindi vikiisha vinakuwa kuja tena awamu nyingine mpaka tusubiri.
Haya, muhusika sogea utuambie kwa nini mnachelewesha mishahara. Alafu na huyu kijana msimsumbue sumbue. Jina lako nani?
Yangu naitwa Abubakari Chacha Mhegi.
Amangana Sokoro.
Amang'ana mbuya gale.
Mbuyauri.
Mbuya gale.
Na mahia sokolo. Sasa Mheshimiwa, huyu kijana katibu mchukue na namba yake. Watu wengine wakiulizwa maswali wanaanzaga kuwasumbua vijana. Mheshimiwa Waziri, tuambie mishahara pamoja na vitendea kazi. Nani anayejibu? Hebu tuambie mwakilishi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakusalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa jina anaitwa Bernard Nazis Mapunda, ni sub contractor katika hii project ya maji hapa. Niseme tu ukweli kwamba kuna baadhi ya mambo yana uhalisia na baadhi ya mambo hayana uhalisia. Kwa maana moja, mimi niseme kitu kimoja katika hii project. Hata wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu unatambua kwamba hii project ziko sehemu mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania. So kama kuna jambo la ucheleweshaji wa material hapa pale pale, ni jambo la kibinadamu. Hata kama contractor mwenyewe muhindi anachelewesha, inatokea tu, lakini sio kwamba material zinachelewa kwa muda ambao ni mrefu sana. Kwa hiyo mimi naamini mpaka sasa hivi katika site hii
Hata zikichelewa mfupi, hata material yakichelewa muda mfupi si ndio yamechelewa?
ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Wewe pokea hiyo hoja, boresha material zije kazini haraka, sawa?
Asante sana, asante sana mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Ni kweli kabisa tumebaini kuna maeneo ambayo kwanza kwenye changamoto ya mshahara na kiwango cha mshahara tulielekeza kuhakikisha kwamba wanalipwa kulingana na kima cha chini cha serikali, na tukaweka maelekezo kwa wasimamizi wetu kuona kuwa tunapitia kama wanalipwa kama inavyotakiwa. Lakini pia kulikuwa na changamoto tumeona katika maeneo mengi ucheleweshaji wa material, lakini hili pia linatokana na uzalishaji na kiwango kinachohitajika kwa pamoja. Unakuta kwamba saruji inahitajika Mgumu, inahitajika Lobokajunju, inahitajika Chato, inahitajika Kiomboi, inahitajika kwa kiasi kwamba ule uzalishaji unajikuta umekaa kwenye foleni. Kwa matokeo yake kuja kufikisha, kwa kunakuwa na hiyo delay ambayo inajitokeza. Lakini tukawa tumetoa maelekezo kiwango cha ucheleweshaji kisiwe cha muda mrefu sana kuhakikisha kwamba mradi wetu usije ukasimama. Lakini maslahi ya wafanyakazi wetu katika saiti ambazo ni chini ya Wizara ya Maji, tumehakikisha kwamba tuna utaratibu mzuri wa kufuatilia namna gani walipwe kwa wakati, lakini kwa kiwango kinachokubalika na serikali. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante Mheshimiwa Waziri, waandikieni wakandarasi wote wakishapokea fedha malipo ya mradi wahakikishe na wao wanawalipa wanaofanya kazi kwenye miradi. Kuna maeneo nilipita, mradi unakamilika, serikali ilishalipa fedha zote, lakini wale waliofanya kazi katika mradi hawajalipwa. Hili halikubaliki. Kwa wakumbusheni, ni swali la msingi, wakumbusheni malipo kila fedha inapolipwa kwenye mradi. Mafundi, subcontractors na wengine wote wanaofanya kazi walipwe. Mkandarasi atakayemaliza mradi, fedha ya serikali ya mradi husika imeshalipwa yote, yeye akabaki na madai, wananchi wanadai, akabakiza anadaiwa, huko ni kuwaibia wananchi. Tutachukua hatua kali kwenye mambo ya maeneo ya aina hii. Basi ndugu zangu, nawashukuruni sana, asanteni sana. Nilikuwa tunasalimia, tutakuwa na mkutano kwa tutaongea zaidi. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Na sisi mturuhusu tuendelee na mradi na kwenda kukagua kwenye mradi mingine inayofuata. Asanteni sana.